Baba Levo anadai kwamba Mwijaku amemtembezea block Instagram, yani kampiga block kabisa wasionane huko Instagram. Na amesema kwamba anafikiri sababu kubwa ni ile video yake na Masoud Kipanya. Unakumbuka nilikuwekea hiyo story hapa, Baba Levo akiwa amekutana na Masoud Kipanya, ni kama akawa anashinikiza lile swala la Masoud kuendelea kuhakikisha kwamba anamchukulia hatua Mwijaku kutokana na ile kesi ambayo inamhusu ya kulipa fidia shilingi bilioni 5.5. So Baba Levo ameposti emoji hii ya kama ya Kipanya, alafu ameandika, my brother Kipanya, upendo wangu kwako umesababisha kichwa mviringo kani block, katangaza vita na mimi, lakini ukweli ni kwamba hilo alilolifanya halitaweza kuutibu ugonjwa wake wa kudhalilisha watu. Anapaswa kubadilika na kuwa mtu mwema na mwenye upendo, vinginevyo hata ukimsamehe wewe ataingia kwenye matatizo na mtu mwingine. So kuna baadhi ya watu wamekuja kumchana Baba Levo hapa kwamba wewe ni mnafiki, sio rafiki wa kweli. Mmoja wao ni huyu jamaa ambaye anajiita Roma Viva. Yeye ameandika, wewe sio rafiki wa kweli, wewe ni mnafiki, maana rafiki wa kweli utakuwa na mwenzako kwenye shida na raha. Wewe ndio ungetakiwa kuomba msamaha, ila ndio unataka kumkandamiza. Hata kama alikuwa na mpango wa kumsamehe atagairi. So ni bora unyamaze kuliko kumsukuma mwenzako kwenye shimo ukidhani atakufa. Je, akipona huoni aibu itakuwa kwako? Maana inaonekana una wivu na maisha yake, hata kama wewe unapata riziki yako. Urafiki wa kweli ni kuwa na mwenzako hata kama atapata baya kiasi gani. Tena unasema hata ulipokea simu ya kiongozi, ukipokea simu ya kiongozi usimsamehe. Ikiwa wewe umeungana na maadui zake kumshusha rafiki yako, je, ni wivu uko juu yako? Hilo ndio jibu. So huyo amemwandikia hivyo. Mwingine ameandika vita ya wenyewe kwa wenyewe. Mwingine ameandika cha msingi hapo Kipanya asimsamehe tu, amlipe pesa. Huyu mwingine kaandika mbona kama Baba Levo anaumia hivi na kitendo cha kublokiwa na Mwijaku. So ni baadhi tu ya comments ambazo zimewekwa kwenye hii post ya Baba Levo akidai kwamba Mwijaku akamtembezea block, sababu kubwa ni issue yake na Masoud Kipanya. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.